Ni jambo la kusikitisha sana kuona viongozi ambao wamechaguliwa ndio wanaotoa cheche za maneno ambayo tunajua hizi cheche za maneno ziliweza kuleta vurugu na zikaleta vita kali sana katika kipindi cha uchaguzi cha 2007 to 2008. Na ni jambo ambalo linasikitisha sana kwa sababu sisi kama vijana na kama viongozi wa hii nchi tunapoelekea katika uchaguzi ni muhimu sana tuwe tunachunga maneno ambayo kila kiongozi anatoa, kwa sababu nikiangazia ile maneno ambayo Senator Linturi aliweza kutoa pale Eldoret ni maneno ambayo inasikitisha sana, na nikisema hivyo ni kwa sababu wakati tunaangazia mwanasiasa anapoongea, either kuna ile jambo ambalo anataka kutekeleza ama kuna ile jambo anataka kuongea ndio wananchi waweze kuichukulia, ama kuna lile jambo bado hajaongea ambalo sisi kama wataalamu wa siasa ndio tunajaribu kuiweza kuifafanua ndio tuweze kujua nini ndio inaweza tokea kutoka kwa maneno haya ambayo fulani wa fulani ameweza kuongea. Na nikiangazia lile jambo ambalo lilitokea pale, watu wengi wametokea sana kuweza kukashifu lile jambo, na pia hapa nini tumeweza kuona pia yeye ameweza kutoa apologies, na lakini bado serikali na idara ya usalama inafaa kuchukulia hatua hiyo kwa ukali sana, kwa sababu ni jambo ambalo linaweza leta vurugu sana katika nchi hii. Na tukiangalia katika bonde la Ufa, hapo ndio mambo sana sana iliweza kutokea, na hizo maneno zilitokea pale pale tu hilo jambo liliweza kusemeka pale Jumamosi. Na ni dhahiri shahiri kuwa kama viongozi na idara linaloshughulika na maneno ya usalama na maneno ya uchochezi kama litaweza kushughulika na hili jambo, tunaweza jipata katika ile mambo ya yenye iliweza kutendeka katika 2007 to 2007 2008.